Tunatoa fursa za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Zanzibar na nchi yetu ya Tanzania, Dr. Ali Hussein Mwinyi, kwa kazi kubwa anaifanya kwenye swala zima la elimu bure. Serikali hii imejipanga, tumeshuhudia miaka hii yote watoto wanasoma bure. Lakini sisi kwa mfano wa chuo, ni chuo cha kwanza hapa Zanzibar sasa tunataka kutoa elimu bure. Kwa bara kule tulishaanza toka mwaka 2020 tunatoa elimu bure. Sasa tukasema hii huduma isogee wapi? Zanzibar. Lengo la kutoa elimu bure ili kuwafanya vijana waliofeli darasa la 7 na wale ambao walipata alama mbaya, maana siku hizo ukimuita kufeli anakasirika, anasema tumepata alama mbaya. Wanaruhusiwa kuja kupata mafunzo mbalimbali hapa ikiwemo ya TEHAMA kwa maana ya kompyuta, na wale wa form 4 waliofaulu na wasiofaulu wote wanakaribishwa hapa. Chuo hiki hakichukui ada, narudia. Chuo hiki mwanafunzi anachangia vifaa vya kujifunzia darasani. Na maana kama anajifunza tailoring, atanunua vile mnaita ni nguo kwa ajili ya kupima, tape ile ya kujiandaa yeye kwa ajili ya mazoezi, practice into the mothers. So vijana wa rika zote hatutamani wakae mtaani. Tafiti za mwaka 2005 zilionyesha ili kupiga vita madawa kulevya kwa uhakika ni kuwafanya vijana wanaoshinda mtaani na kukata tamaa, kuwapa mafunzo ya studies VETA. Kwa hiyo hata kama serikali inapiga vita madawa kulevya, ngono uzembe na kadhalika, dawa ni moja tu katika kuiunga mkono serikali ili vijana wasijiingize kwenye madawa kulevya, waje kupata skills. Zile skills zitawasaidia, watajiajiri, watafanya mambo mbalimbali ambayo watasaidia familia zao. Aliokaa mtaani na aliyoko chuo ni watu wawili tofauti, kwa sababu huyu wa chuo wanatoka na kitu. Huyu ambaye yuko mtaani atasubiria tu mama alete ugali, na akikosa ataiba. Au akishindwa kabisa ataenda kuwa mbakaji. Kwa sababu mara nyingi sana hata wanaokuwa majambazi wakubwa, vijana wadogo kule Dar es Salaam tunasema tuna panyarodi. Panyarodi ni wale watoto ambao tunao kwenye familia zao ambao hawajapelekwa shule, wako tu, we don't mention, hawaeleweki. Kwa hiyo wale kesho wanakuwa maadui kwa sababu hawakusaidiwa kitu chochote. Kwa hiyo sisi bwana tumeona ni vyema tukaiunga mkono kwa vitendo serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye kutoa elimu bure. Mwanafunzi atachangia vifaa vya kujifunzia darasani. Hii ina maana ya kwamba watoto wote wakaya masikini, wenye uwezo, hatubagui hapa, yoyote wa kike wa kiume, tunapokea mpaka mwisho kabisa miaka 40. Kwa hiyo tunawaomba mtufikishie taarifa hizo kwa wananchi wote wafike kwenye shule hii ya zamani Darajani hapa kupata mafunzo haya ya ufundi VETA kutokana na chuo cha Islamic College. Kozi ambazo tunazitoa ni nyingi kidogo. Sisi tunatoa kozi kwanza, kozi pendwa kwa wadada inaitwa Hotel Management. Kozi hii imesajiliwa mwaka mmoja na miaka miwili na miezi 6 pia, kwa maana ya short course. VETA kwenye kalenda yao ina miezi 6 ni short course, maana yake mitatu darasani, mitatu field. Kwa kalenda ya VETA kozi ya mwaka mmoja maana yake kalenda inaonyesha ni miezi 8. Lakini tuna kozi ya ualimu wa malezi ya watoto. Sisi tunaita daycare kwa mtaala wa serikali ni daycare. Nyinyi huku mnaita nursery. Lakini serikali, Wizara ya Maendeleo ya Jamii inatambua daycare. Tunawafundisha hao kwa mfumo wa Montessori, kwa maana English media, wakawaandae watoto kutumia lugha ya Kiingereza tu. Na sifa ya huyo mtu walau au na ufaulu wa masomo haya mawili. Anaweza akafaulu somo la hesabu au geography na Kiingereza. Somo la dini hatupokei. Lakini pia tunafundisha kozi ya tunaita kozi ya Human Resource Management.
Human Resource Management. Kozi hii tunaifundisha mwaka mmoja pia na miaka miwili. Tunafundisha kozi ya computer IT na computer application na computer maintenance. Tuelewane vizuri hapo. Kuna computer IT ni kozi nyingine, computer application basic computer hiyo. Tunafundisha kozi ya computer science, tunafundisha na kozi maintenance, maana yake ufundi mdogo wa kompyuta. Yaani kompyuta yako pale ukitaka mwenyewe sio mpaka umwite mtu achukue 10,000 yako, una uwezo wa kuifungua, ukaisafisha, ukairudishia kama alivyofunga huyo mzungu na maisha yakaendelea. Tunafundisha kozi ya tourism mwaka mmoja. Tunafundisha kozi ya social work. Mnafahamu kozi ya social work ni kozi ya maafisa ustawi, mwaka mmoja na miaka miwili. Tunafundisha kozi ya clearing and forwarding. Nafikiri mnaijua wanahabari, usafirishaji na ukaguzi, kozi ya bandari. Tunafundisha kozi ya utawala ndani ya meli. Yaani ukiingia kwenye meli kuna watu wanakuonyesha kaa hivi, usije hivi, usifanye hivi, wengine wanapakia mizigo, tunaita cargo nini. Kwa hiyo zile zote tunazifundisha hapa. Tunafundisha kozi ya kilimo na ufugaji kwa mwenye sifa ya D4, na zaidi kwa Zanzibar tutadili zaidi kilimo cha kisasa cha mwani, maana tunatamani sana kiwe endelevu sana. Lakini tutafundisha kilimo kipya cha parachichi kwa maana ya Zanzibar sasa waanze watu kupanda parachichi kwa maeneo yale ambayo kinakubali kilimo hicho au zao hilo. Tutafundisha pia kilimo cha mboga mboga ambako Zanzibar hapo watu wanalima sana mboga, nyanya. Kwa hiyo tunatamani kila idara tuwe na ufanisi huo.
Hiki chuo hakina ubaguzi, hakina ubaguzi wa rangi, hakina ubaguzi wa itikadi. Sisi wenyewe tunajua tu kwamba nini tunakifanya, lakini hakuna ubaguzi kwamba mimi labda naweza nikaonekana hivi nisijiunge pale chuoni, au labda hivi na hivi nisijiunge pale chuoni. Hiki ni chuo kiko katika mitazamo yetu ya kinchi, na mitazamo yetu ya kinchi ni kwamba serikali yetu ya Zanzibar, serikali yetu ya Zanzibar ikiongozwa na Dr. Hussein Mwinyi amejipambanua kabisa katika sera, katika ilani, na katika mambo yote kwamba elimu ni kipaumbele cha nchi yoyote duniani. Kwa hivyo vijana kama watakosa elimu wanaweza wakawa ni vijana ambao kama alivyozungumza mwenzetu hapa kwamba watakuwa wako mabarazani huko wanavuta unga, watakuwa wezi, watakuwa watu wa kusema uongo. Kwa hivyo wakija katika kituo hiki, nadhani fursa zitakazotoka hapa ni fursa kubwa na ni fursa ambazo haifai kabisa kuja kuzibeza. Waandishi wa habari tunajua sisi ala yetu kubwa ni lugha, kama nilivyosema. Ala yetu kubwa ni lugha. Ukijua wewe Kiswahili vizuri, ukijua Kiingereza vizuri, ukijua Kifaransa vizuri, ukijua Kijerumani vizuri, ukijua Kispaniola vizuri, ukijua Kirusi vizuri, ukijua na lugha tofauti tofauti, wewe unakuwa mwandishi wa habari wa kimataifa. Mwandishi wa habari wa kimataifa, na huwezi kupigwa chenga na jambo lolote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika mitaala ambayo tutaifundisha, tutaitumia sisi katika kozi zetu hizi zote ni zile ambazo tunasema competence based curricula, eh? Competence based kwa maana kwamba unajifunza kwa vitendo. Na ndio maana kwamba hata wanafunzi waliomaliza darasa la 7, sio lazima mtu amalize degree kwanza au amalize masomo ya ngazi za juu sana. Darasa la 7 anaweza kujiunga hapa, darasa la 9 anaweza kujiunga hapa, 10 anaweza kujiunga hapa, 12 anaweza kujiunga hapa, ili kupata ile fursa ya kusoma kwa vitendo. Wewe leo kama unafundishwa mambo labda ya utalii, unafundishwa mambo ya uchumi wetu wa buluu sasa hivi ambao ndio kipaumbele cha nchi yetu.
Ukafundishwa namna ya kutengeneza mwani vizuri, ukafundishwa namna ya kusarifu mwani na kufanya mambo kama hayo, utajikuta wewe uko katika hali ya juu sana.
Hiki ni kitengo ambacho kitakachomfanya kijana ajielewe, aachane na yale mambo yote ambayo yasiyofaa ya kukaa vijiweni, kujishughulisha katika mambo mbalimbali. Vile vile kitamfanya kuwa vijana asitumike, maana vijana wengi wa kukosa elimu wanatumika katika mambo mbalimbali. Sasa tayari kama kijana ambaye atakuwa tayari amepata hii elimu, atakuwa tayari yule kijana amejikomboa na atakuwa anajitambua yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi naomba vijana wengi kama alivyosema kwamba hichi kituo hakichagui yani iwe mtu wa madhehebu ya aina mbalimbali au itikadi au hata dini au jinsia. Kwa hiyo kama wewe unao uwezo wa zile sifa ambazo tulizozisema hapa kuweza kujiunga, basi mimi naomba kwamba tufanyeni haraka vijana waje kujiunga ili wapate elimu ambayo itakayoweza kuwasaidia katika ukombozi wetu.